Tabora, karibu Toronto.
Neno dua ni maombi ambayo yametufanya sisi hapa tukusanyike kumuomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa nini? Tukimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaona kabisa kwamba baba yake Samia alitengeneza urais wa mwanaye akiwa hajui. Yaani alikuwa na rais ndani alafu yeye hajui, na mama yake hajui wana rais ndani. Kwa nini? Wao walifuata utaratibu aliouacha Mtume Muhammad. Mtume kaacha akisema, wapeni watoto wenu majina mazuri. Hatusemi kwamba kuna majina mabaya, unaona imekaaje? Lakini Samia Suluhu Hassan, ghasia kubwa hiyo. Samia maana yake amesikia. Waislamu wanatamka neno hili mara tano kila siku, Samia Allahu liman hamida. Wale watu wa lugha watatiatia vitu vyao hapo, nifuate mwenyewe ndio nitakufahamisha Samia ya hapa ni ipi na Samia ya huyu ni ipi. Mambo yataki kuvamia, mambo yataki kusoma. Walimwita Samia, maana yake amesikia. Na kweli msikivu Samia, akiambiwa anasikia. Kumbe baba yake alijua kwamba huyu mtoto ni mwite Samia, lakini huyo baba yake alimwita Sulhu. Watu wakikosana, jambo linalotakiwa ni nini? Tena limewekwa katika dini, kama watagombana mke na mume, lisiingie jambo lingine lolote, iingie sulhu kati yao. Hebu angalia mwanamke huyu kapendelewa toka utoto, alafu ile Hasan maana yake nzuri. Katika hadithi, watu waliosoma mambo ya mustalah alhadithi, iko hadithi hasan mutawatira. Hadithi basi kuna mtiririko maalulu, dhaifu, kadha wa kadha. Kwa hiyo ukimchukua huyu binti toka utoto wake alifanyiwa maandalizi na Mwenyezi Mungu. Samia amesikia, sulhu tengeneza kati yao, ndio maana ya sulhu. Ndio maana unaona nchi haimshindi, na tunamwombea dua isimshinde. Na wale wanaomfanyia makeke, alhamdulillah, Sheikh Zahor anajua sisi tumekaa na watu. Mimi nimekaa na Sheikh almarhum Mufti Isa bin Shaban Simba, chuma cha pua East and Central Africa, hapana kufanya mchezo. Sheikh Zahoro amekaa na baba yake Hussein Bashi, nikifanya naye kazi BAKWATA, mimi mjumbe wa baraza kabla hajawa shekhe, mpaka propose nimwachie nani? Mwachie Zahoro. Kwa hiyo walituachia vitu, alhamdulillah, tuna dua tunaweza kuisoma hapa hapa na majibu yakatoka hapa hapa, wala sio utani, wala si ya kusubiri. Wakimchezea tuko nyuma yake, tutamlinda, lakini si yeye na wanaomfuatia, kina Aziza Suleiman Ali, kina Munde Abdallah Suleiman Tambwe, kina Hussein Bashe Kigwangalla na wale wote wabunge wa Nzega na Tabora. Ndugu zenu tupo na tunaweza, wala hatubahatishi. Sasa ndugu zangu, lengo ilikuwa ni dua. Tutawaombea wabunge wote bila kubagua, lakini vita yetu zaidi tunaipeleka kwa mama. Atakayepambana naye tutapambana naye, na hatusemi kwa kujipendekeza, maana watu wengine wanaweza kufikiria kwamba tunajipendekeza, hata njaa ya hivyo hatuna uwezo wa kula hii wali na samaki, alhamdulillah tunao. Sio kwamba ndo ninasema hapa ili Samia asikie anipe hela, asinipe hata 100. Leo mimi nina 61. Siku zote alikuwa ananipa nani? Huwallahu alwahidul kahar. Anayeonwa kila siku ni nani? Allah. Anayeombwa kila siku ni nani? Allah. Kwa hiyo tunaomba dua hii ifikie Samia na ndugu zake na sisi, na tuko nyuma yake. Tutapambana na yeyote anayetaka kupambana na sisi. La mwisho ni kushukuru. Shukrani ni somo gumu. Kwa hiyo Nimshukuru sana Aziza Suleiman Ali ambaye amewezesha. Sisi huwa tuna tabia ya kumsifu mtu kafa, ndio pale kwenye jeneza lake au kaburini ndio mtu anasimama anatoa sifa ambazo hazipo wala hazimsaidii. Amewezesha mie kufika hapa. Manake hata mtu akitoa bwana mtachukua 40,000 na binadamu ndio mwisho namalizia. Ukitaka kujua kwamba ni mwizi wa fadhila, hashukuru. Mtume anasema man lam yashkuru bil qalili la yashkuru bil kathiri. Sasa hata ningepewa milioni 100 ningesema angenipa 200, hata angenipa 200 ningesema angenipa 300, lakini hiyo hiyo 50,000 wewe unaweza kumpa mtu 50,000 apande basi kuja hapa kwenye dua ya Samia, unaweza? Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia iliyonyooka. Fanya mwisho wetu uwe mwema. Fanya mwisho wetu uwe mwema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.